Ni katika kijiji cha Gagra, kaunti ndogo ya Rarieda, kaunti ya Siaya, ambapo hafla ya kuchangisha fedha za kusaidia kanisa Katoliki la St. Gabriel ilitoa fursa kwa chama cha walimu nchini kuangazia maslahi yao. Katibu mkuu wa chama cha kitaifa cha walimu almaarufu KNUT, Collins Oyuu, alilalamika fedha zinazotengewa sekta ya elimu haziwezi kutimiza mahitaji ya elimu hasa wakati huu ambapo gharama ya maisha imepanda.
Capitation grants several years back has remained the same, despite the fact that the cost of living has really shot up by even 50%, almost over 50%.
Oyuu aliishutumu Wizara ya Elimu kwa kuwaweka walimu wakuu katika hatari kupitia utoaji wa fedha bila malipo.
Disbursement is not definite. Heads are left to run schools with almost nothing. And they sit on time bombs because you cannot control a hungry lot at all. Government should actually improve on timing for capitation and even propose and support the recommendations of the Presidential Working Party.
Katibu huyo aliitaka serikali kuboresha mfumo wa taarifa za usimamizi wa elimu nchini almaarufu NEMIS, akiitaka serikali kuacha kutoa fedha kupitia kwa mfumo huo, akisema wazazi wengi hasa katika maeneo ya vijijini hawakuwasilisha vyeti vya kuzaliwa vya watoto, huku hali hiyo ikifanya majina ya watoto kukosekana katika mfumo huo.
Without NEMIS, no capitation for such schools. It's like something that is surprising everybody and hitting at schools directly. The government should reconsider, and this is the Ministry of Education, should reconsider what personally I feel is a penalty and very punitive to heads of institutions. When some of them went to their bank accounts, there was nothing. The reason was issues NEMIS. If we have to make education what is intended to be, let us lessen some of these issues that we strictly hold on to be reasons behind what should happen to a school.
Shedrack Katua, Undugu TV.